Bwana Yesu apewe sifa. Na leo naomba tuangazie baadhi ya kitu kimoja ambacho kinaleta umaskini hasa katika jamii. Kitu cha kwanza ambacho nataka kukielezea katika siku hii ya leo, kwa majina kwanza naitwa Pastor Francis Kenneth Ngwale. Lakini naomba sasa tuelezee uchawi jinsi ambavyo unazuia mafanikio katika jamii. Jamii yoyote ambayo inashiriki sana utamaduni, aidha uchawi au huwa inakuwa ni jamii ya kimaskini. Kitu cha kwanza ukitaka ufuatilie, angalia mazingira ambayo uchawi umetawala au waganga wamekuwa kwa wingi sana, mafanikio huwa ni kidogo kidogo. Huwa hawawezi kumuvu kwenda hatua kubwa, huwa hawawezi kumuvu kwenda mahali pakubwa. Kwa sababu gani? Kuna uchawi ndani ya familia. Kwanza, ukijua asili ya uchawi ndo utajua maana ya kitu ninachokielezea. Uchawi asili yake huwa ni wivu. Mtu anakuwa mchawi kwa sababu ya wivu. Mtu anaamua kuwa mchawi kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo wivu, ule wivu unapokithiri katika jamii huwa unazuia mafanikio. Na kwenye mafanikio siku zote, ili uweze kuvuka, uweze kufanikiwa, inahitaji kwanza uweze kuushinda uchawi. Na ndo maana ukiona mtu ameshindwa mahala popote, ujue nyuma yake kuna uchawi. Ukiona mtu ameshindwa kuolewa na ndoa ilikuwa imekaribia, ujue nyuma yake kuna uchawi. Uchawi ndo vyanzo vikubwa vya matatizo hasa katika jamii ambayo inatuzunguka, hasa katika jamii ambayo tunaishi. Huwezi kufanikiwa ndugu yangu kama ndani yako kuna uchawi. Watu wengi wanaofanikiwa huwa ni level ya kubwa. Unaona kuna baadhi ya wengine ni wachawi, lakini unakuta amefanikiwa, aidha ana misukule ndani au ana kitu chochote ndani, lakini mafanikio yake sio makubwa. Lakini sehemu ambayo haina uchawi kuna mafanikio makubwa makubwa. Mfano, chukua baadhi ya miji ambayo imechanganyikana, wale wenyeji hawapo, kuna mafanikio. Kwa sababu gani? Wale wamekuja katika mji na wale ambao wako kwenye mji ambao wameutawala mle mji huwa wana kawaida ya kumove kwenda nafasi nyingine. Mimi nakuombea wewe ambao unanisikiliza, kama ndani kwenu, ndani ya familia yenu kuna uchawi na ndani ya ukoo wenu kuna uchawi, mafanikio kutokea huwa inakuwa ni kidogo sana, kwa sababu huyo mtu aliyopo ndani ya familia ndio huwa anakuwa kikwazo kikubwa sana ndani ya familia. Na ili uweze kushinda, 99% anatakiwa aondolewe au ujitenge naye. Na unajitenga naye, unajitenga kwa maombi. Unatafuta kanisa lenye nguvu ya Mungu, unatafuta kanisa linalozungumzia nguvu ya Mungu na udhihirisho wa nguvu za Mungu, unafanywa maombi, unajitenga na ile laana ya familia na ule uchawi wa familia. Ndivyo unavyoweza kufanikiwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili tuendelee kupata taarifa mbalimbali na kujifunza mambo mazuri sana katika channel yangu. Barikiwa sana.